Uzoefu wa usomaji wa Biblia kwa mwaka kwa vijana wadogo wa miaka 5 hadi 9 walioko katika vilabu vya wavumbuzi na miaka 10 hadi 15 wa vilabu vya watafuta njia katika kanisa la Waadventista wa Sabato ni utaratibu rasmi wa kujifunza Biblia katika eneo la Divisheni ya Amerika Kaskazini. Wengine huita utaratibu huo kwa kimombo Bible Bowl. Kila mwaka timu za washiriki 6 wa vilabu hujifunza kitabu cha Biblia kwa kubadilisha Agano la Kale na Agano Jipya, kukariri na kuelewa sehemu kubwa ya Biblia. Kuna hatua 4 za ushindani ambazo ni kanda, conference, union na mwisho division, ambapo huwaleta washindi wa nafasi za juu kutoka katika nchi zinazounda division hiyo ikiwemo Canada, Marekani na Uingereza. Wavumbuzi na watafuta njia hujaribiwa kupitia sura za Biblia walizopewa kuzisoma na vitabu vinavyofafanua Biblia. Hapa ni katika kanisa la Waadventista la West Houston katika Conference ya Texas. Vijana wa vilabu vya wavumbuzi kutoka katika makanisa yanayounda kanda ya Houston Bay wakiwa na wazazi na walezi wao wamekuja kupimwa uelewa kwa mara ya kwanza ili kupata washindi watakaoendelea katika hatua inayofuata. Hapa ndani, baada ya ufunguzi kwa wimbo maalum wa wavumbuzi na ombi la ufunguzi, hairuhusiwi kutumia simu, kupiga picha ama video wakati mchakato wa maswali na majibu ukifanyika, ili kudhibiti maswali na majibu husika kuonekana kwa vijana wengine ambao wanapanga kushiriki mashindano hayo kwenye maeneo mengine.
Dear God, thank you for this day. Please help everyone focus in the Bible game. Please help everyone, even if they're scared, ask you for braveness. Please help us encourage each other. In Jesus' name we pray, amen.
Sasa niko na miongoni mwa master guide ambao wako hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda uzuri. Dada Melen, pengine nini ambacho kinafanyika hapa?
Hapa hivi mtangazaji, ni kwamba tuko na kitu yenye tunaita Pathfinder, inakuwa na Pathfinders na Adventurers, lakini leo ni Adventure Bible Game. So tunafanya nini hapa? Wanasoma kitabu cha Exodus, the whole book, alafu wanakuja wanajibu maswali. Sasa ni makanisa tofauti katika hapa mji wa Houston, Texas.
Kama makanisa mangapi?
Kama kuna about 40.
Makanisa 40.
Makanisa 40. So wamegawia watoto 6 na wazazi 6 kwa kila timu. Wanakuja wanauliza maswali kutoka kwa hiyo book ya Exodus.
Kitabu cha Kutoka.
Za Kutoka. Wameshinda wamesoma the whole.
Sasa hayo maswali wanakuwa wamesoma kabla au wanaulizwa hapa papo kwa papo?
Watakuwa wamesoma kitabu, the entire book.
Kwa muda gani?
Kwa miezi 6.
Miezi 6. Kwa hiyo kila mtoto lazima awe amesoma.
Lazima awe amesoma.
Sasa watoto wanasomaje? Wanasoma wenyewe nyumbani au inakuwaje?
Wanasoma wenyewe na wazazi wao. Sababu wakiuliza maswali pia wazazi wanauliza maswali. Watoto wanaulizwa the first four questions, swali la 5 mzazi anajibu. So wanasoma nyumbani hayo maswali.
Los teléfonos celulares se han apagado.